Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumpelekea salamu za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumekusudia kwa muda huu insha Allah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tukumbushane katika suala zima la ubora wa Qur'an, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha hii Qur'an na hali ya kuwa imekusanya mambo mengi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Allah ameteremsha katika hii Qur'an mambo mengi, miongoni mwa mambo kuwa ni shifaa'un lilmu'minin, ni ponyo kwa waumini. Kwa hiyo kwa siku ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaielezea sura moja ambayo sura hii kwa baraka za Allah subhanahu wa ta'ala alizoziteremsha katika sura hii ina fadhila kubwa, ina ubora mkubwa. Kathiru minna, wengi miongoni mwetu tunashtakia matatizo. Matatizo yamezidi katika maisha yetu, matatizo yamezidi katika kazi zetu, matatizo yamezidi katika familia zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha, anasema katika Suratul Fatiha kuna fadhila kubwa ambazo ukishikamana na Suratul Fatiha basi utaondosha haya matatizo yote. Tukaelekezwa wirdi ambao umekuja kuelezea namna gani tuitumie hii Suratul Fatiha. Atakayekuwa anadumu katika uradi wake kuisoma Suratul Fatiha kwa kila siku kuanzia salatul fajiri mpaka salatul isha, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea yale matatizo yake, shida zake za kimaisha, shida zake katika familia, tabu na mambo mengine yote katika hii dunia. Atakayesoma Suratul Fatiha baada ya salatul fajiri, atakapomaliza tu salatul fajiri asiondoke katika ile sehemu aliyomaliza kuswali. Atakayesoma Suratul Fatiha mara 30 baada ya kumtaka istighfari Allah subhanahu wa ta'ala mara 100 na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara 92, kisha ukaisoma hii Suratul Fatiha mara 30, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakukidhia haja zako. Lakini atakayesoma Suratul Fatiha baada ya salati dhuhuri, ukamstaghfari Allah subhanahu wa ta'ala, ukaleta istighfari mara 100, kisha baadaye ukamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara 92, kisha ukaisoma Suratul Fatiha mara 25, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakukidhia shida zako zote ambazo zinazokusumbua katika maisha haya. Lakini sio hivyo tu, atakayesoma hii Suratul Fatiha baada ya salatul asr, baada ya kuleta istighfari za kumstaghfari Allah subhanahu wa ta'ala mara 100, kisha akamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara 92, ukasoma Suratul Fatiha mara 20, Allah subhanahu wa ta'ala anakukidhia shida zako, anakuondoshea tabu zako za hii dunia. Lakini atakayesoma katika hii Suratul Fatiha baada ya salatul maghribi, baada ya kuleta istighfari mara 100 na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara 92, akaisoma Suratul Fatiha mara 15, basi Allah subhanahu wa ta'ala humkidhia shida zake za hii dunia, katika shida za familia, shida za kazi zake. Lakini ya mwisho, atakayesoma hii Suratul Fatiha baada ya salatul isha, baada ya kuleta istighfari mara 100 na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara 92, kisha baadaye akaileta hii Suratul Fatiha mara 10, basi Allah subhanahu wa ta'ala humkidhia shida zake zinazomsumbua katika hii dunia. Ndugu zangu Waislamu, hatuna haja sisi ya kuhitaji mahirizi, ya kuhitaji waganga, ya kuhitaji nini. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kinga katika hii Qur'an. Tukishikamana na Qur'an, basi tutakuwa tumeokoka katika maisha haya ya duniani kutokana na hizi dhiki za dunia, kutokana na dhiki ya kabulini, kutokana na dhiki ya yaumul qiyama, kwa kushikamana hii na Qur'ani. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu ambaye haikumponya Qur'ani, basi mtu huyu hana mtu wa kumponya. Ikiwa wewe haitokuponya Qur'ani, basi hakuna mtu, hakuna dawa yoyote itakayokuponya. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa aitumia hii Qur'ani kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya haja zake, basi na sisi tuitumie hii Qur'ani ili Allah subhanahu wa ta'ala aturidhie, atupe maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera. Kwa faida hii ndugu zangu Waislamu, naona yatosha insha Allah. Endelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya Masjid Uthman ibn Affan ili uendelee kupata faida biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.